Yeah. Watu wa dunia, dunia, watu wa dunia mmenishangaza. Kwa nini hamjali mtu wakati angali mzima? Kwa nini hamjali mtu wakati angali mzima? Lakini mtu akifa leo munaonyesha sasa upendo. Mtu akifa leo munaonyesha sasa upendo. Dunia oh, baba, dunia oh, oh. Namjua mtu mmoja jina lake liitwa Batunde. Huyo Batunde alikuwa ni mtu wa dini. Huyo Batunde alifanya vizuri katika dini yake. Alikuwa na ndugu, tena ndugu matajiri. Alikuwa na ndugu matajiri wenye vyeo, wengine wafanya biashara. Sikia oh, oh. Siku moja Batunde aliugua, alienda hospitali kucheki afya yake. Alipofika hospitali, dokta akamwambia, Batunde, Batunde oh, ewe Batunde, ugonjwa wako unaomba 300,000. Oh, ni 300,000 ili utibiwe, ni 300,000 ili upate matibabu, ni 300,000. Batunde, valere ya $300. Batunde aliondoka nyumbani kwa kaka yake mwenye cheo serikalini. Sikia nikwambie, alipofika kamwambia kaka, naomba msaada, mimi ninaumwa sana, naomba tu 300,000 ili nipone, inayohitajika ni 300,000. Kaka kamwambia Batunde, nilikuwa na hela lakini nimeshazitumia. Nenda sasa nyumbani, mimi nitakutumia kwenye Mpesa. Ndugu Batunde, Batunde aliondoka akiwa na matumaini. Alipita kwa shangazi naye kumweleza shida yake. Shangazi naye akamwambia, Batunde, nimesikia, ila hela nilikuwa nazo nimefanyia biashara zangu, lakini nenda nyumbani, tutajitahidi tufanye, unipigie simu nitakusaidia. Batunde alizidiwa alipopiga simu, ndugu zake wakiona namba yake hakuna mtu wa kuipokea. Batunde alilia. Batunde alienda kanisani akatumainia kupata msaada. Kanisani nako wakamwambia, ndugu Batunde, tungekusaidia lakini tuna majengo ya kanisa, pesa zote tulishazitumia Batunde, lakini nenda kesho asubuhi utarudi utapata jibu. Batunde alirudi asubuhi akiwa na matumaini. Sikiliza jibu alilomupa mchungaji. Ndugu Batunde, kwa kweli tumekusikia, tumesikia hitaji lako, lakini kwa kweli tumeangalia kwenye hazina, hela zote tumetumia, lakini tunaamini Mungu atakuponya. Usiogope Batunde, utapona. Wakampa maombi wakati ugonjwa ulikuwa umehitaji hela. Oh, wanadamu. Batunde alizidiwa, akafikia sasa kipindi cha kufariki. Alipofariki, ndugu zake wakapata taarifa, wakapigiana simu, alo, ndugu yetu Batunde amefariki, jamani, jitahidini mfike kwenye msiba, jitahidini kabisa ndugu zangu. Walifika hapo kwa Kishindo kikubwa sana. Walipofika kila mtu akaanza toa mchango wake.
Nitachangia milioni 20.
Sikia sasa, kaka yake Batunde. Mimi kama kaka yake Batunde nitafanya gharama zote za msiba. Ninatoa milioni 20 kwa ajili ya kusaidia kwenye msiba. Shangazi naye hakuishia hapo. Sikiliza sauti ya shangazi.
Naahidi kwamba nitatoa milioni 12 kwa ajili ya jeneza la mtoto wangu. Imeniuma sana.
Mimi kama shangazi yake na Batunde nitanunua jeneza ya milioni 12 ili kumzika ndugu yangu, mtoto wa kakangu Batunde.
Na mimi kama baba mdogo wake Batunde nitasafirisha mwili wa Batunde uende kwenye ukoo wetu huko kijijini, ili watu wote wapate kujua ya kwamba Batunde alikuwa ndugu yetu. Tunamsindikiza na ndege. Majirani walishangaa, wakasema hawa wote walikuwa wapi? Mbona munatafuta umaarufu kwa misiba ya wenzenu? Mbona munatafuta umaarufu kwa misiba ya wenzenu? Mulikuwa wapi ninyi? Oh, Samini mutu angali mzima, Samini mutu angali mzima, nipe nikule mimi ningali hai. Nasema nipe nikule mimi ningali hai. Nasema nipeni mimi nile jamani, ningali hai. Samini ndugu yako wewe angali mzima, umusamini rafiki yako angali mzima. Naomba mnipe nile mimi ningali hai, ningali napumua mnipe, ningali hai, mnipe nile ninenepe, ningali hai. Acha kunipa wakati nimefariki, nipe ningali hai, nitafurahi. Sasa hela hizi zote zimetoka wapi? Wakati Batunde alihitaji 300,000 mkamzungusha, hamkumpa, ila amefariki sasa ndio mmechangia mamilioni ya hela. Acheni unafiki wanadamu. Omi shangazi, omi ba mdogo, omi kaka yake, omi sijui nani nani. Acheni unafiki, mwese mungempa ngali hai.